Leo ndio mwisho wako, maana nishakuonya zaidi ya mara tatu na ukajifanya wewe kichwa maji, mtaalamu sana wa kuchukua wake za watu, na nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana. Asa leo nataka nikufundishe kwamba mke wa mtu ni sumu, ili ujifunze na kwa hao wengine wote iwe funzo. Huyo amekufa huyo.
Umeua?
Ndio, amekufa. Apumui wala hahemi. Asa kinachukuliza nini? Wakati wewe ndio msababishaji wa haya yote haya. Hebu nyamaza. Acha ujinga. Jela tutakwenda wote. Siwezi kukubali kwenda peke yangu. Unapokea simu yako? Acha kupumbavu.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling does not answer.
Hivi wewe mjomba wako alivyoondoka amekuaga anaenda wapi?
Mama, mimi mjomba hajaniaga. Ila nahisi itakuwa yupo kwenye banda la mpira.
Sasa nakuomba uende kwenye mabanda yote ya video ukamwangalie. Na unavoenda hivyo uwahi kurudi, usichelewe kurudi. Ukichelewa hapa ukuti chakula. Si unajua hapa changa tule, asiyekuwepo na lake alipo. Sasa wewe chelewa kacheze.
Mimi mama, mjomba nitamtafuta kwenye mabanda yote na nitamleta hapa. Ila kwenye masala ya kula haina mfagile nani. Nitamtafuta mjomba popote.
Ukilia isaidii chochote mke wangu. Maana hata mimi mwenyewe sikudhamiria nimuue. Lengo nimkomeshe tu ili iwe fundisho kwa yeye na kwa wengine wenye tabia kama zake. Ila nilivyotarajia imekuwa sivyo. Tumemuua kwa bahati mbaya tu. Hapa cha msingi tujaribu kuangalia namna tunaendaje kutupa hii maiti na sio vinginevyo. Vipi, kuna shida gani?
Ni kijeta anko.
Kijeta namuona yule pale, niambie kuna shida gani?
Yule babu aliyoko hospitali amefariki.
Amefariki?
Ndio.
Sawa.
Kulikoni? Kulikoni? Mbona nasikia kelele za watu wanalia? Kuna nini?
Ni Kijeta mke wangu.
Amefanyaje?
Kijeta amefiwa na babake mkwe. Hivyo ndio maana unasikia kuna watu wengi huko nje. Sasa basi, naomba ujiandae ili twende tukajumuike nao.
Shangazi, samani.
Bila samani, mbona unatetemeka afu una wasiwasi?
Hamna. Kuletea taarifa kwamba mdogo boy amepata ajali, amegongwa na pikipiki.
Mtume. Nini?
Nani? Shangazi, punguza jazba shangazi yangu. Kwani hata nilipomwacha tayari kuna watu wameshamchukua wamempeleka hospitali. Vumilia shangazi yangu. Basi tunaweza tukaenda basi tukamwangalia hospitali.
Sasa mke wangu, nakuomba ujiandae ili uende msibani ukajumuike nao, maana unajua sisi ni majirani sana. Sitaki uonyeshe hali yoyote huko nje ya wasiwasi wala kutia mashaka yoyote yale. Kuwa makini tafadhali, asije akagundua mtu yoyote kwamba humu ndani kuna tukio limefanyika. Na kingine, kumbuka kufunga huu mlango, usije ukauacha wazi. Ukiuacha wazi, nitakutafuna, nitakufanya kitu kibaya. Take care.
Vipi, mbona nikabisa?
Boss, katika siku na mikosi leo.
Umegonga?
Ndio nimegonga bosi. Mtaa kwa Sheikh Saidi pale.
Unajua Chuga, huu mwezi umegonga zaidi ya mara mbili. Alafu pikipiki yangu nataka uiweke katika matatizo. Inakuwaje kuwaje hapa?
Bosi, leo siko sawa kabisa, naomba nikapumzike.
Okay, poa. Ah, amegongwa mitaa gani? Ah, nakuja sasa hivi.
Yangu nimekuita hapa kwanza nikupe pole na msiba. Nashukuru jirani. Lakini jirani yangu mimi nina jambo. Mke wangu bwana alikuwa ananisaliti muda mrefu sana.
Hilo mimi nalijua jirani, ni muda mrefu sana, na nishawahi kukwambia, na hata juzi nilitoka kukwambia jambo hilo hilo kuwa shemeji hana mapenzi ya dhati kwako.
Sasa basi leo nimemfumania.
Umemfumania?
Nimemfumania ndani.
Tafadhali. Samahani shemeji.
Bila samahani shemu.
Mume wangu yuko wapi?
Anko tulikuwa naye pale, ila ghafla simu ya kaka iliita, kwa ametoka kidogo, ila nahisi watakuwa wamepata mwili wa babu hospitali.
Na isitoshe, kama unavyojua ndugu yako, sina kaba, hasira ziko humu. Yule jamani nimempiga na kitu kizito, na inavyoonekana nimeua ndugu yangu. Wow. Sasa jirani, mimi mwenyewe na matatizo. Jirani, umeleta matatizo makubwa. Jirani, kitu kimoja, ngoja tumalize kwanza msiba, tutajua tunafanya nini. Sawa. Sasa nikuombe ndugu yangu.
Okay. Naomba nikukabidhi funguo. Kama utamuona utampatia, na usije kufanya kinyume na ambavyo nakuelekeza. Sawa?
Haina shida shemu.
Usije ukamwambia mtu yoyote. Hii ni siri baina yangu mimi na wewe ndugu yangu. Niamini jirani, haina shida, siwezi kumwambia mtu yoyote. Sawa sawa.
Wewe vipi? Unafanya nini hapa?
Hapana anko, nikuja kuangalia maji ya kunywa.
Umeanza tabia za udokozi, si ndio? Umeanza michezo michafu. Mimi nadhani unijui wewe. Hebu nipe funguo. Toka.